Saseni. Ona venye na glow. We, my dear. Sasa zingine ni poa kujisikia. Niliwaambia mjipende. Ni mjipende. Si Diamond alisema ni better kuenjoy. Maisha mafupi, hata sijui hizo relax, lakini anyway, nilikuwa nataka kuambia, unaona ile video nyi wote mnagojanga. Leo ndio hiyo siku, leo ndio hiyo siku. Na siku hizi napenda kuwapatia mshene, siku hizi napenda kuwapatia story. Anyways, leo nitawaambia story kidogo about my dating experience huku Germany, my dating experience huku Germany and how I ended up kuolewa na Mkenya kama niko Germany. Unajua kuna watu wengine wananiulizanga ati, Ruth, wewe ni kichwa poa, Mungu anakutoa Kenya anakupeleka Germany alafu unaolewa na Mkenya. Kuna watu hawa understanding hivyo, kuna watu hawa understanding how Mungu anaweza kutoa Kenya kwenye kumejaa Wakenya alafu uende uolewe na Mkenya. Ha? Akupeleke majuu alafu uende uolewe na Mkenya. Hey, hii story ni moto, lakini nataka kuja na Kevo pia tushare how we met, alafu yeye atuambie how experience yake ilikuwa aje. Unajua kufanya hii family reunion, yeye akakuja kunijoin. How was it like for him? Kwa sababu kwa wanaume wengi na kwanga ni kama unajua, especially kama uko kwa culture yetu ya Kiafrika, mwanaume akienda kwa mwanamke sana sana ikaangi vizuri, and for him it was not easy, pia haikuwa rahisi. So ningependa pia mimi kujua kwa sababu sijawahi muuliza hivyo like one on one kabisa kabisa how it was like for him to hiyo transition yote, hiyo experience yote kwake ilikuwaje. So before tuende hapo, leo nataka kuambia like my dating experience huku Germany. Kwa sababu I think I came, nilikuja 2010 na tulioana 2016, so nilikuwa na like 5 years of experience. So unajua ukitoka Kenya, kwanza venye mtu anakuanga ameamini wazungu. Ile umetoka Kenya, unajua Kenya venye tulikuwa tunapenda masoap operas, especially sisi madem. Alafu umeingia kwenye wako, si of course utataka kunini. Anyhow, leo ni hiyo siku. Niko place ingine, nimedrive 33 kilometers na hapa navi inanionyesha kurudi nyumbani nita have ku drive 48 minutes ndio nifike huko kwetu. So kama kawaida nitawasetia kamera tuende kana wapige story, lakini saa zingine msikia ni kama saa hii venye tunaonana hivi naweza wachapisha hiyo story vizuri, naweza wachapisha hiyo story vizuri, lakini wacha nigeuze kamera ndivyo tuue nyoni mbili na mawe moja. First tuende nyumbani, na second niwapatie story, na third pia nyinyi mjionee mtaa. Karibu nisahau kuambia venye nawapenda. Hii, guys, mi ana sikudhani watu wanaweza nipenda hivyo. Imagine tuko 5000 subscribers saa hii. Hebu imagine kanisa Ruth amefungua, alafu wafuasi 5000 wamekaa tu hapo chini. I wish ningekuwa na pesa ningefanya kisherehe, tuende huko tukule pamoja tupige mastori we. Anyways, wacha nigeuze. So guys, wacha kwanza nianze safari, alafu niwachapishie hiyo nini hiyo story kama tunaenda nyumbani. Nimewaambia niko na huku place inaitwa Finkenwerder. Finkenwerder ni part za Hamburg. Iko like 33 minutes, 33 kilometers away from my place, lakini tuna drive 45 minutes. Lakini hii video si kusema ati itakuwa 45 minutes. Hapana, nikimaliza tu kupiga story na nakata. Kwa nini inaniambia niende hivi?
In 150 meters, make a U-turn.
Acha tu nitania hapa nirudi kwa main road. So nilisema leo nitawapatia my dating experience huku Germany and how I ended up getting married to a guy, a Kikuyu guy from Thika. So mi nilikuja Germany 2010.
Kukuja sasa, mbona inaniambia ni turn? Kwani hapa mbele tena sifai kuenda hivyo venye nilikuja, ama nafaa kuenda wapi surely? Navi hata ijui nilikuja wapi ama nilitoka wapi, lakini nakumbuka nilitoka na hii side ya left.
Turn right.
Aki hapa pako na gari mingi, hata sijui nitatoka aje. Hapa ni penye unatokwa na jasho, nafikanga unatokwa na jasho.
Continue for 4 kilometers.
Si nilikuja hivi, kwa nini Navi inaniambia nirudi? Surely, surely, kwa nini Navi inaniambia nirudi? Yeah. Ni sasa maneno ndio sitakangi. So nilikuwa nawaambiaje, nilikuja Germany 2010, na hiyo time nikikuja hiyo 2010 I was not in a relationship. Sikuwa na relationship na Mkenya mmoja. Mwenye nilikuwa naye na relationship ilikuwa shortly before that, na huyo jamaa alikuwa anaishi Qatar na tulikosana vibaya sana. Hiyo ni story for another day. So sikuwa in a relationship nikikuja. Alafu sasa nikikuja Germany, of course mi sikuwa najua venye maisha inaendeleanga Germany. Kuna vitu zingine back in those days, kitambo sana, ilikuwa ngumu kutransit from one visa to the other. Like kutoka kwa hiyo visa nilikuja nayo ya au pair, si niliwaambia nilikuja ka au pair, ilikuwa ngumu sana kupata kitu ya kufanya uendelee kukaa huku. So venye mi nilikuja, kufika unaambiwa, "Hey Ruth, ujue after one year lazima ujipange, lazima ujue utaendelea kukaa huku aje." Aki nakwambia Navi inanionyesha nafaa kurudi, as inaenda opposite direction, lakini mi nilikuja hivi venye naenda, so sielewi hii Navi ni nini, shida yake ni nini. So mi naenda tu venye tulikuja. So kufika huku nikaambiwa after one year ni lazima nijue venye nita extend visa yangu ya au pair ili niweze kukaa huku, ama kama si hivyo nirudi nyumbani. So ukishaambiwa hivyo unaanza kufikiri, kuulizia njia za kufanya niweze kukaa huku ni nini. So back in the days haikuwa rahisi. Most of the time ulikuwa unaambiwa either upate mtoto na mtu ako na German paper ama German passport, ama uolewe na Mjerumani. Hiyo ya kuolewa na Mjerumani, unaona si eti umekuja huku kaa unajua mtu, haujui mtu. So huyo Mjerumani mwenye mnaoana na yeye, labda sasa umtoe wapi? Mtoe kwa mtandao, kwa sababu hizi maneno za kutafuta mtu sisi hatukuwa tunajua. Alafu huku Germany ati upatane na mtu hivi Mjerumani akusalimie. Unaona venye Kenya inakuanga so easy kukatiana. Hey guys, imagine simu ime overheat ikazima. Ikazima, nimejipea huku story, nimejipea story kama chizi. So nilikuwa nasema unaona venye Kenya mtu yukatiwa, kama we ni dem ni wewe unakatiwa. Huku Germany hakunanga hivyo. Unapatana na watu kwa street, hata kama mtu amekulike hawezi kwambia. Hawezi kwambia. So huku Germany the only way tungepatana na watu back then ni through mtandao, through dating sites. So mabeshte wenye walikuwa washafika huku mapema wakatuweka kwa dating sites. Alafu na sisi tunachangamka, ukiekwa wewe ndio utajua huko unaongea na lugha gani, kama utaongea na miguu na mikono, kama utapiga soma, kwa sababu si eti lugha tulikuwa tunajua. Yes, umesoma ka basic language Kenya, lakini si eti tulikuwa tunaijua vile, mtu hakuwa anajua lugha vizuri. Anyways, kucut the long story short, back then tulikuwa tunaambiwa lazima utafute mtu ama uzae. So kuzaa si me, for me was not an option, kwa sababu nilikuwa na so many things nilikuwa nataka kufanya. So nilikuwa naona kuolewa hiyo ndio easy. Alafu the funny thing na mimi nilikuwa natafuta mapenzi badala nitafute makaratasi. Unaona mtu anatafuta mapenzi badala atafute makaratasi. That was me.
That was me looking for love instead of looking for paper. So nilikuwa natafuta mwanzo mwanzo watu wa young, ule mtu mimi mwenyewe naweza penda. So in that the first one year sikutafuta sana, sikutafuta sana. Nikapatana na jamaa alikuwa 2 years older than me. Lakini sasa ikifika ni kuongelelea stori za ndoa ama kuzaa, hiyo haikuwa kwa nini yake, haikuwa kwa list yake hizo story mbili. So hapo kwa ndoa hakuwa naongelelea, na ikifika ni nini, yeye alikuwa na nini, ni wale wanajua kujipanga, wanatoa sasa hii ni lugha gani tunaongelelea? Anachapa huko huko, afadhali achape huko kwa highway, lakini asichape wapi? If you know, you know. Sitashinda nikiongelelea sana. So tukakaa sana na huyo jamaa, alafu nikaona hii hapana, hii contract yangu ya au pair iko almost kuisha na tumeanza kuletana juu na familia, so ikabidi nijipange. Kujipanga ni kusema sitaweka mayai zote kwa basket moja, nitajaribu kutafuta different places. Of course nikajaribu with all type of ages, nikajaribu watu wadogo, alafu nilikuwa naona most of the wale watu wanataka kusettle down ni wale watu wazee. Nikajaribu watu wazee, lakini hapana, sitaki kwenda into details cause this video inaweza umiza mtu mahali. So to cut the long story short, nilikuwa na mi I feel ama siku hizi najiambianga nilikuwa na attract the wrong people, kwa sababu one, nilikuwa na type, nilikuwa nataka watu wa young, wakuwe warefu, wakuwe wa handsome. Unaona ule mtu wewe mtu wa kawaida wewe unaweza taka, huyo ndio nilikuwa nataka, especially venye nilipata Ausbildung, history ya kuzama kuolewa ikaisha, ikabaki sasa unaweza soma, si lazima ufanye hivyo. Mi nilianza sasa kutafuta mapenzi, mtu unaweza penda, so nikaanza kuenda kwa hao watu, you know, the perfect looking guys. Hao nao wanakujanga na makasoro zao, hao nao wanakujanga na makasoro zao kwanza. Alafu si unajua wazungu, most of the wazungus they have very very funny fetish. Wana mafetish zingine, mwingine anataka nimtandike, mwingine anataka nitandike, mwingine anataka anasema nikisikia kushuta nimwambie akuje anuse mshuto. So mimi ikafika mahali mi those things are very demonic, ni masaitani mazingaombwe. Mimi personally hazikuwa zina tiajakagia, hazikuwa zina stirajakia, if you know you know, hazikuwa zinaniwasha. Weka hiyo sasa na kizungu. So mi nikaona hii hapana. The whole time niko na Kevin ka beshte. By the Kevin tumejuana kutoka high school, and tukiwa shule we were not so close. Alikuwa ananiita mamake cause anaitwa kama mamake Waithera. So tukiwa shule we were not even dating, hatukuwa ifikiria ati hata tunaweza kuwa na relationship. So the whole time nikiwa Germany tulikuwa tunaongea. 2012 tulikuwa to meet because hata yeye hakuwa Kenya, tulikuwa to meet tukienda home. By the way, 2012 nilikuwa nimejaribu sasa kudate mzee hapo alikuwa on his late 50s, lakini alikuwa anajiita millionaire. According to him he was a millionaire. Hata ile gari alikuwa na drive nilikuwa nimeingia hiyo box ya millionaire. We hey, so mi nikajua, hey, Ruth, then na mashida zimeisha, familia yako imekaa poa, ni uguo, ni uguo, hata wacha nita nini hata kama ni mzee. So mi nikafikiria hivyo na by the way, nikampeleka hadi Kenya. Kwenda Kenya, jamaa alikuwa amesema naenda kuuliza wazazi wangu kama anaweza nioa. Tukaenda Kenya, tukajivinjari, tukasherekea, lakini tukarudi kama bado hajauliza wazazi wangu kama anaweza nioa. So kurudi the same same day, kwa sababu tulirudi tukaenda kwangu. Sijui kwa nini hiyo lighting hainibambis. The same same day juu tulirudi tukaenda kwangu, fuel economy, gari nasema nizime. So mi nikamuuliza ni aji tulikuwa tunaenda Kenya kufanya nini? Akaniambia kuuliza wazazi wako kama naweza kuoa. Nikamuuliza na mbona hukuuliza, what was the point of going to Kenya kama hukuuliza? Akasema oh, niliongea na lawyer wangu akaniambia sijui ati siwezi oa stranger. Nikamwambia we fanya hivi, chukua vitu zako uende utoke kwa stranger. And that was the last day niliona huyo mjamaa. That was the last day niliona huyo jamaa. Hata ile ka feeling una feelingi ati This was about to become my husband. Nimfightie. Imagine hata sijui hiyo mapenzi ilievaporate ikaenda wapi. Hiyo iliisha tu hivyo. Kutoka Kenya hiyo siku hata hakulala huko, akaenda nyumbani. So mimi, to cut the story short, sitaki kwenda into details. Like I said, sitaki ku go into details. Me, I feel like I used to attract the wrong people. So mi nilikuwa naenda hizo madate, lakini wacha niwaambie sasa ya mwisho yenye ilifika mahali nikasema hapana. Unaona huyu nimesema alikuwa anataka kunitandika. By the way, hata hakunitandika, alikuwa anataka. Ukimwangalia hivi anakaa a very perfect guy. He looks so normal and he looks so perfect. So tukipatana na huko nje, alafu ni hao watu wanapenda adventure. So tulikuwa tunaenda ma event za basketball, tulikuwa tunaenda kuwatch football. Alafu ni hao watu maposh wanaenda expensive places. So tulikuwa tunaenda sana. So hatukuwahi jipata mahali ati tuko kwake ama kwangu. So siku moja tukiwa na yeye in person aniambii vitu funny funny, lakini tukiachana ananipigia simu ama ananitext ananiambia next time, the next date you're coming to my place. Na nikienda nikiingia tu kwa mlango hivi nitoe nguo zote nilale chini nikiwa uchi. Okay, hiyo nikacancel huko kwake sitaikanyanga. Hiyo nilikuwa nimesema huko sitaikanyanga because that's the most demonic thing nishaisikia kwa hii maisha. So huko sikuenda. Alafu tukipatana, ule mtu mnapatana na yeye na ule mtu anakutext, una feel like they are two different people. So siku moja I think akaona huyu msichana hampati kwake, akaniambia tuende holiday. Si mimi nikaingia box nikamwambia sawa. Akaniambia lakini ujue tukitoka holiday the first 4 days huwezi rudi job. Nikamwambia he, how deke? Akaniambia ni venye mwili itakuwa inakuuma. Nikamuuliza itakuwa inaniuma kwa nini? Akaniambia si unajua atakuwa amenitandika hata 4 days siwezi rudi kwa siendi enda kazi. Kamwambia wewe, hiyo ujinga sitaki, hiyo holiday enda peke yako. Sasa huyo na yeye nikamghost hivyo. Na hizi story zote nilikuwa naenda hizo dates zote, alafu nakuja na chapia Kevo hiyo story. Alafu ni ile design. Yeye ananikatia lakini mi kwangu haiwezi. Unaona ile unaonyesha mtu sasa wewe uko huko mbali, mimi niko hapa, hii haiwezi. Hii haiwezi, hakuna vile. So hata akirusha mistari mimi hata siwezi fikiria kuna venye anaweza nikatia. So ikafika hapo, by the way, I think ndio ilikuwa turning point. Hapana, hiyo sio hiyo ilikuwa turning point. After hiyo jamaa nikakaa sana bila kudate, by the way, nikakaa sana, naenda na uko na nakuja tunapiga na Kevo story. By the way, tukakaa mabeshte, akamanage kukaa na mimi kama siko kwa relationship hivyo tu, tukiwa mabeshte, hata madate siendi. Unajua pia nikikuja home anani discourage hizo madate, so siendi. Kafika mahali nikaona hawa watu hata they are not even special. They are just, unajua ile kitu unakuanga nayo watu wengi especially Wakenya wenye wako home wanaaminingi mzungu is something special ama mzungu ni mtu wa maana sana. Ilifika mahali nikakuja kurealize, ai, these people they are not even that. Unaona hiyo hype tunakwanga tumewapatia, they are not even that. They're just normal like any other person. Unajua unaweza fikiria, oh, nikiolewa na mzungu tutakuwa na macashment ko utajipata hata madeni ndizo mko na mingi hata kuliko hizo macashment. Alafu of course the different different cultures and all that. So ikafika mahali tukaanza kuclick na Kevo and all that and we started dating. Lakini sasa another issue ilikuwa sasa watu nyumbani. Watu nyumbani ulikuwa umepeleka mzungu alafu anaanza kusikia Ruth siku hizi ana date Mwafrika. Of course hawakuwa wanajua hata huyo Mwafrika ako wapi. So unasikia wengine hawawezi elewa. Yaani Ruth e Germany, Ruth ako Germany na ana nini? Aliacha wa Kenya huku na sahii ako na Mkenya. Kuna vitu zingine watu hawawezi elewa. Hata kuna anko yangu juzi 2021 nilikuwa home ananiuliza, Ruth, ugire tutire chopagi mabesa, ulisema siku hizi tutakuwa tuna chop money. Alafu hata nimesahau kuambia hiyo 2012 nimewambia nilikuwa nimeenda na mzungu Kenya. Kila mtu alikuwa ananiulizia, naenda place na kuta madhe ameachiwa makadi, my business card, because at that moment I was a very special person. Bibi ya mzungu, mtumia Mjerumani.
Hii. Watu walikuwa naona nikiwa wa maana, napatiwa hadi ma business proposal. Ma business proposal na ma portfolio za kazi huko hadi napatiwa ma hii. Huyu kethia mũthũngũ. Hata najua madhini venye aniambiangi lazima akuwe pia yeye alikuwa amewekwa haria. Sasa alafu sasa hiyo story kaisha, nikaanza watu of course venye harusi zilianza kupanga, kukaanza kukuwa na hizo fununu, Ruth ako na Mkenya ni areko hiki bla bla bla. So huku nakuo mabeshte kwanza walishtuka, mabeshte walishtuka ile hata hakuna mtu alisema anything, hakuna mtu alisema anything. Ruth anaolewa na Mkenya, hakuna mtu alisema, kwa sababu nimwambia the last 5 years sikuwa nina date hata sikuwa hata nataka kuona Mwafrika hivi karibu na mimi. Alafu watu wamesikia Ruth anaolewa na Mkenya. Alafu hizo siku nilikuwa naenda Kenya like every 3 months. Kiwedo, kiwedo. We, ni hata sijui kwenye hizo pesa zilikuwa zinatoka. Ulikuwa unasikia every 3 months Ruth ako Kenya. Hare hare. Anyways, huku nako mdosi wangu back then akaniuliza, "Ruth, why are you going to Africa kuchukua mwanaume ukuje huku akuoe na wanaume weusi wamejaa huku?" Eh? Akaanza kuniambia kwa wenye wanajua Hamburg kuna place hao watu wao swim kutoka Africa au kuja na nini na ocean, kuna mahali wanawekangwa. So hapo Hamburg kuna mahali walikuwa wamewekwa wengi. Sasa huyo mdosi wangu ananiuliza, "He, kama ni bwana mweusi unataka, si ungeenda tu uchukue huyo mwenye aliswim akakuja akajileta hapa, uchukue huyo instead ya kuenda Africa thousand of kilometers away kuchukua bwana?" Unaona, huyo ni mdosi wangu, hakuelewa. Saa hiyo uko in love hadi unashindwa hawa ni nini, ni akili poa ndio hawana ama nini? Karibu niwaambie washughulike na ya kwao. Back then hakukuwa na sipangwingwi. Anyways, hivyo ndivyo by the way niliend up kuolewa na Mkenya. I think ni disappointment na zile maajabu nimejionea hii Ujerumani. Ni zile maajabu mi nimejionea. So in the next video nataka Kevo kuja tuambie how it was like for him. Unajua ku move where the woman is, especially as a Kenyan, haikuangi rahisi. So naweza penda kujua from his side, alafu naweza penda kujua pia kwa kutoka kwake kama ashaifikiria kugonga hii kitu. Unajua venye hiyo curiosity, eh? Unaona kwa kwanza sahii sama wanatembeanga matako nusu zikiwa nje. Kama nini? Of course ataniambia hapana, ai babe ki. Lakini siwezi goja kuona hiyo swali, kuona hiyo look kwa uso yake. Anyways, alafu atuambie how the transition was, yeah? Yani hiyo the whole process ya kuadapt na kumeet a new culture and all that. Anyways, asanteni sana aki zile vitu mnafanyanga niwaambie, zile story mnafanyanga niwachapie. Lakini najua of course mnajiulizanga, yani Ruth uko Europe na umeolewa na Mkenya, huyo Mkenya mlipatana home, mliona kutoka Kenya. Of course hizo ni maswali mnajiulizanga, na kwa sababu sisi ni familia. Sisi we are now family. Niliwaambia we are one. Unaona ile mapenzi nakuanga nayo kwenyu na mnyi mnanipenda hivyo, sisi ni kitu kimoja, na ndio maana nasemanga by the way, sijasahau kuna watu wengi sana wananiandikianga, na kama sijakurudishia nimeiona, nimeiona, nimeiona. Wait. Na saa zingine ukiona kuna time ingine ukiona sijarudisha, andika tena, andika tena, hata kama ni question mark, nitarudisha, nitarudisha. Lakini nawapenda sana, until next time, bye bye.